Gigy Money ameamua kuomba msaada kwa askari kwa ajili ya kuvuka, lakini pia kuendelea na tukio lake ambalo ameamua kulifanya. Hapa tupo Morocco, sehemu ambayo Gigy ameamua kupita na kutoa chakula na baadhi ya zawadi nyingine kwa ajili ya watu ambao wanahitaji, kama ambavyo unaona. Gigy Money yuko mtaani leo. Huyo ndo Gigy bwana. Bwana. Gigy Money, Gigy Money.
Fido dada. Jana ulikuwa na Fido. Maisha ya kweli usiku nilikuwa nakusikiliza.
Nilikuwa na vitu. Kwa nini kuleni?
Sister, ulikuwa na Fido jana, Fido iko wapi sasa?
Chakula ndio.
Jana ulikuwa na Fido, ulikuwa na Lukalani, nilikuwa nasikiliza FM jana.
Ehe, vitu. Mimi.
Umetrendi sana. Mpaka yule dada mwambia ndiye Rubiani si Nyonzo.
We. Sikiza mwanangu, una dada na nini, kuna boxer, kuna nini, kuna chupi.
Dada, haki ya Mungu nakwambia mke kabisa, nipe hizi mbili bwana dada Gigy.
Una mke? Hiyo mbili, moja, kuna
Nimekusikiliza vyote vile jana. Anakwambia mke bwana, matuko wawili. Dada Gigi.
bwana wewe ndio usitee bange bwana.
Baridi, baridi maisha ya kweli. Sana ulinauli Dagigi mwenyewe unajua. Jana yenyewe umetrend.
Hamna.
Na nyimbo yako mpya nimeisikia dada.
Oya.
Haki ya Mungu. Nyimbo yake mpya Singeli nimesikia.
Umesikia?
Na yule mkaka wa Dodoma nani si jina lake nimeisahau. Nani yule?
Nani?
Singeli. Jina lake uliimba naye Singeli bwana, nyimbo mpya.
Nani yule?
Mtaje kwanza, alikuwa anaimba hip hop sasa.
Penzi jipya. Nani?
Hujui kukataa sijui.
Bwana.
Hujui kukataa ile nyimbo umeisahau bwana Dagigi na wewe.
Nilikukataa.
Nyimbo inaitwa sijui kukataa.
Kataa.
Haki ya Mungu, uongo wani dada.
Mimi sijui kukataa kwa nyimbo yangu hiyo.
Ulikuwa na Fido. Nyimbo yako ulimba jana na ule mkaka wa Dodoma.
Ndio.
Sasa
Umefurahi, mwambie wife enjoy.
bado poa dada Gigi.
Haina noma, tunampenda mke wako, tunampenda sana.
Hapo yenyewe sahihi. Sahihi dada.
Mwambie tunatoka J5 Gigi kanigea.
Napokuambia wewe huyo hapo.
Wenzio wapi? Mwana mwenyewe.
Umesikia hapo pale stendi wenzetu wote maisha ya stendi hapo, stendi hapo daladala.
Wako wapi stendi? Ngoja tuvuke, ngoja tuvuke. Shika kwanza nyumba. Mifuko nimekupa na kanzu nimekabidhi. Acha uni, mimi mwenyewe muuni bwana.
Hizi nikampe mke wangu yote.
Mimi nafanya kwa mapenzi.
Gigi.
Wewe nimekupa na umu.
Na Gigi hizi nikampe mke wangu yote.
Kaone. Hebu shika.
Okay.
Huyu muuni huyu. Unaona kiba next time mjomba wangu mwenyewe katuni.
Na Gigi.
Naomba chakula kimoja. Shika, ngoja tuingie pale mbele. Unyama.
Bado poa, unyama ni mwingi.
Wako wapi?
Pale stendi hapo.
Tuvukeni haraka kabla magari hayajawe.
Bana, kama ambavyo unaona mchaka mchaka bado ni mwingi sana. Gigy Money akiwa na timu yake yupo mitaa ya Morocco anaendelea kutoa zawadi ikiwa ni kuelekea sherehe yake.
Twende Kongo. Baby umekula? Hujakula? Haya. Tutakutana Kongo.
Baba, tukia nchi gani wewe?
Mwenzia.
Umetoka mkoa gani ndugu yetu?
Nikwambie kitu, wapi ungerudi kufuata vyakula. Kama lina jambo wote kama uhitaji. Msigawe chakula, anayegawa ni yeye mwenyewe. Asante. Haya. Nani naomba arudi akachukue vyakula. Unaenda wapi? Au nani anaenda? Natamani watu wawili wakachukue vyakula. Yaani nimetoa si ndo Esther anaenda naye wapi? Wapi? Wapi mimi hawezi ku
Bana, kama ambavyo unaona bado mambo ni mengi. Gigy Money anaendelea kuikata mitaa ya Morocco kwa ajili ya kutoa zawadi, chakula, lakini pia ana vitu vingine ambavyo yeye binafsi ameviandaa kwa ajili ya kuwapa watu ambao wanahitaji, na hiyo yote nikiwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Sisi kama timu ya Manara TV tunasema happy birthday Gigy, uwe na maisha marefu sana kwa hiki ambacho unakifanya kwa jamii yako, kwa sababu ni wasanii wachache ambao wanaweza kufanya kama hivi. Wengi wanaenda sehemu wanakaa wanasherehekea wenyewe, lakini Gigy Money ameamua kupita mtaani. Hii inaitwa mtaa kwa mtaa, kwa ajili ya kutoa kile ambacho amekiandaa. Kwa mtazamaji wa Manara TV, tukiwa bado tunaendelea na tukio hili hapa la Gigy Money ambalo ameamua kulifanya kwenye siku ya leo, kusherehekea siku yake ya birthday akiwa anatoa chakula kwa watu ambao wanauhitaji. Anapita mtaani na sasa hivi hapa ni maeneo ya Morocco, ikiwa anaendelea na lile zoezi lake la kutoa vyakula kwa ajili ya watu ambao wanahitaji. Hayupo peke yake, yupo na timu yake. Mastaa wanapata vitu, lakini kuna muda mwingine wanatamani kuvirudisha kwenye jamii, na jamii pia ione kwamba kuna kitu ambacho kinapendeza kwa ajili yao. So Gigy Money bwana ameamua kupita mtaani na kutoa chakula, ikiwa ni jambo ambalo ameendelea kulifanya kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa. Tarehe 16 ndo siku ambayo amezaliwa, lakini leo anapita mtaani kwa ajili ya kutoa chakula kwa watu ambao wanahitaji. Huyo ndo Gigy Money.
Gigy ni pesa, Gigy ni kiki, akiwa na timu yake kama ambavyo unaona hapo, wanajaribu kupanga mipango ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuwafikia hao watu, hao ambao wanahitaji kwa ajili ya kuwapa chakula na wao waenjoy bwana. Unajua tunatofautiana, kuna mwingine yupo nyumbani amekaa anapata chakula kizuri, kuna mwingine ndio hivyo tena, maisha kwa upande wake inakuwa hata kupata chakula inakuwa ni shida.
Interview kutoka Gigy Money atoa ubwabwa na pilau na nyama.
Yes.
Leo pia hapa nimeshika bidhaa za J5. Humu ndani kuna boxer, kuna tight na kuna chupi, kuna nguo za ndani, mahitaji muhimu especially watoto wa mitaani. Naweza kukumbuka tu kujihifadhi nje, lakini tunahitaji underwear, kuna magonjwa, kuna bakteria, kujistiri. So nina mifuko 100 na nahakikisha inaisha leo, na nina vyakula zaidi ya 100 na vitaisha leo. So na kumbe nina bodyguard na sahau.
Gigy, umefikiria nini mpaka kufanya hichi kwa jamii yako?
Nimefikiria jamii yangu ilionizunguka feki sana. Watu wanafiki, waongo, wazandiki. Mtu kama J5 niamini mimi anajua mastaa wengi sana, lakini hawezi kumsupport kwa sababu anafanya kitu cha maana. Yaani mimi nikisema sasa hivi nifanye party, mtakuja nyinyi waandishi wa habari ndugu zangu, na mtapata habari za kupost, ila ukiwaambia kuna umbea, kuna connection, they'll call you, they'll come, they say oh sorry, they like you in bad things. Na hata hichi ninachokifanya sidhani kama watapenda, ila wanataka kuona wewe unalewa, uko juu ya meza, umetalada, umezalilika, umelala papa. Ha. So I think nina furaha kwanza kwa sababu watu wanaofurahia pia sijategemea. Homeless, watu wa barabarani, watu wa mitaani, watu wenye uhitaji ndio nadili nao. Na hakika sio chakula tu. Kuna kitu natamani niwaachie ambacho kesho pia kikiangaza, maana chupa ninunulia Gigy Money. Hey! Jamani, boda boda, this nani, ume dada. Nasikia umesikia kwa nguo ya ndani ni muhimu sana. Vazi la ndani ndio kila kitu.
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, bado tunaendelea na kile ambacho Gigy Money ameamua kukifanya kwa siku ya leo. Kama ambavyo unaona tupo mitaa ya Morocco hapa, akiwa na timu yake, na jambo kubwa zaidi ni kutoa zawadi.
Chache baba. Mjini mnatembea kwa maringo.
Amesema kuna chakula, lakini pia kuna baadhi ya mifuko, kuna vitu ameweka ndani yake, so itakuwa fresh zaidi.
Mwanangu umekula?
Boda boda. Ndio kama hivyo ambavyo unaona washikaji wana enjoy. Gigy Money.
I think nachokifanya ni kizuri na Mungu ameniruhusu. Na hichi kipawa akanipa yeye. Sababu mimi bila yeye nisingeweza kuwa hapa sasa hivi pia.
Hizi ni memories kubwa sana, siku za mbele huko tutu shabiki anaweza kusema Gigy Money alipita hapa kanipa chakula.
Ni kweli, na watu wengi hatufanyi hivyo, tunapa hela. Hela haina thamani kama chakula. Yaani hela.
Na kama ambavyo unaona washikaji wana enjoy wakiwa wanamuimbia Gigy Money kwa furaha. Inaonekana wameenjoy kweli kweli. Wamepewa chakula na hivyo washikaji, umeona mshikaji ambavyo anakuwa na vibe, wanamshukuru Gigy Money kwa kile ambacho amewapatia. So Gigy Money bwana, ni miongoni mwa wasanii ambao wanaonesha vitu vya tofauti sana, kwa sababu amepata vitu vingi, lakini anaamua pia kuvirudisha kwa jamii yake kama ambavyo unaona. Ameamua kupika chakula na kupita nacho mtaani kwa ajili ya kuwapa wale watu ambao mara nyingi wanakuwa barabarani humu, lakini kuna namna ambavyo wanatamani kupata chochote kitu. So instead of kutoa pesa na vitu vingine, yeye ameamua atoe chakula arudishe kwa jamii yake kulingana na kile ambacho anakifanya.
Niwaambie kitu. Mimi nimekuja kwa ajili yenu. Chakula hata ni dili na wengine. Haya, mwanzo unanipola lakini mwanangu, nenda basi. Na pole yote mnapata. Pengo lazima ni
Msogeni basi tupate.
Bonge la bichi mwenye mtaani.
Dagije.
Njoo huku, njoo.
Mtakufa nyinyi. Ile kitu. Tulia. Huu chakula nimekupa umepika. Na kukumbuka nimekukabidhi.
Tuambie baada ya tukio unajisikiaje?
Najisikia lala kisa kama wananinyanyasa, wananivuta, wananipola vyakula nimewapikia wao. It's something nice. Yaani kama unataka kuchoka, njoo uone watu utachoka.
Umechoka lakini.
Bado naenda Salenda sasa hivi. Na asante. Kitamu eh? Tumepika wenyewe baba. Ah! Wewe hujaonja ndo manini wewe? Sisi ukaenda kuuza mkula mkuu.
Chapa tonge hapo.
Lazima unaonaje? Chakula hayati.
Wewe ndio gigi la wananchi wake bwana.
Ya ndio hivyo ndugu yangu. Mami, chakula kinasifiwa sana. Mpaka najiuliza kwani sijala bado. Tumepika wanawake, tumepika wanawake, tumepika. Na yeye akamwambia rekodini kidogo rekodi tutakuletea. Tuone nikaangalia idadi ya vyakula vilivyobaki, nataka tuelekee Salenda kwa sababu sasa hivi jamani waandishi wa habari marafiki zangu. So hapa tuelekeeni pale Salenda maana kuna wamama na wana uhitaji. Kama kushtakiwa utamchapa huyu.
Ah, bwana tumeamua pita na usafi.
Kwa tofauti. Hizi za kiume kwa utaki hapo. Kama hizi una kumpa leta.
Yo.
Tupo hapo.
Dagigi zaidi yangu mimi. Hiyo boxer sijui.
Hii boxer chupi za kike utaenda kuvaa kichwani baba yangu.
Nipe na mimi mfuko mmoja.
Ngoja nikuchukulie.
Ngoja
Yo. Jo. Jo huko, yo, yo.
Kuna Jasmine, kuna vitu niko naye yuko wapi?
Yo.
Eh, ngoja nije.
Anakuja. Oda kije. Yuko wapi? Hii ni boxer.
Nipo hapa. Mimi huku Dagigi. Mimi huku Dagigi.
Haya, shika hizi hapa.
Na mimi hapa.
Shika mfuko wewe kwanza. Tulia shati ya nini afu wewe mimi unanichanganya tu wewe mwanangu tulia. Hem, naomba t-shirt. Dada.
Vizuri, unasikiaje kwanza kupata taarifa? Kwanza namshukuru Mungu. Tegemea kupata? Hapana, tukutarajia kupata. Wewe ni shabiki wa Gigy? Mimi ni shabiki mzuri wa dada yetu kwa sababu anatusapoti sana mtu wa road hapa ushauri. Kabisa.
Umefarijika kiasi gani ndugu yangu?
Nimefurahi kwanza kuona ujio wake kama huu kusaidia kama sisi, maana ni yeye tu pekee alokuja kutusaidia kama Konde Boy naye alishawahi kufanya kama hivyo, kama yeye anavyofanya, ila alifanyia Mwenge akasema na Mwenge, lakini hajaja, tunamsubiri naye naye dada yangu naye naomba Mungu amjalie amzidishie, aendelee kutukumbuka sisi watoto wa mtaani, maana si wengine kama hivyo.
Naomba uwagee vyakula jamani, una maamuzi.
Mimi nashukuru kama hicho.
Nenda nao kwa mpateni huyu dada na wao.
Umekuja kwenye hakuna wazazi, watu wanaweza kawa wanachukulia labda
Thank you. Can we move please?
Ni kweli kwa sisi vijana waoshaji vioo barabarani, kila mtu dada yangu umenipa.
Nimekugia kaka? Weka nimeshakupa.
Kwa sisi waosha vioo kila mtu kwanza, kila mtu ametoka mkoa wake, kwa kwao.
Na wewe unajifanya kama hujapata wewe, mimi unanikwaza wewe.
Kwa hapa hivi tumekutana.
Kwa hiyo pale babani naposha vyoo, kwa kila mtu anakuwa na akili zake kwao, wengine Msukuma, mwingine Mwanza, wengine wapi. Kwa hiyo ninapokuwa naosha vyoo hapo, wengine sasa pale, mwingine analewa, mwingine halewi. Kama mimi sijui pombe. Kwa sababu babangu alikuwa anywi, kwa hiyo mimi silewi. Lakini sigara nini watu wengine ndio hivyo, kutokana na hali ya maisha nakutana nayo hapa Dar es Salaam na changamoto nazo.
Sasa hivi ni saa 12 jioni na ndo Gigy Money amepita hapa. Asubuhi yako mchana ilikuwaje kwenye chakula?
Asubuhi yangu mchana Mungu ni zangu. Asubuhi yangu mchana hapo, kabla ya mchana mimi sikula. Kweli, bila asubuhi. Asubuhi nilikula miogo, lakini kwa mchana sijala. Kwa sasa hivi alipopita dakika hapa katugia chakula, kweli nimefurahi. Unajua? Yani kiukweli nimefurahi sana. Na naomba hata wengine pia waendelee kujitokeza na kama hivi kutupa msaada sisi watoto.
Tunafanya kazi hii sio kwamba tunapenda. Ni mmoja wapo wa maisha. Yaani ni maisha tu magumu. Sio kwamba tunapenda kuishi.
Unamwambia nini?
Naam, Gigi sisi tunamshukuru na pia aendelee kutusaidia misaada tofauti.
Unamwambia nini?
Maana hii chakula hatutofika mbali, lakini kuna vitu anatakiwa tusaidie tutoke haya maisha.
Sichoke kutusaidia. Yeah. Kabisa.
Tunaomba kwa hiyo sababu serikali yenyewe haitaki kutuona barabarani, haitaki kabisa kutuona.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Gigi kama Gigi atusaidie ndugu zake tutoke haya maisha.
Yeah.
Tupo tunaojua udereva, tunapenda kujifunza, tuna wasanii tupo, tunaimba, tunacheza.
Kabisa.
Wewe unaimba?
Mimi naimba.
Hebu tupigie kapela yote wimbo unaimba.
Mimi nimetunga ngoma yangu na kurupuka shuka nimeliacha, nikiangalia mbele nakuta magari yanapita, nikidondoka mwenzako nainuka, na nikiondoka na mimi nitafika.
Ah, mwanangu simalize, natosha.
Njia mwenyewe.
Maisha mwanetu.
Wewe mpaka kupa sigeli.
Wapi?